Watoto vyapungua, vifo vya kina mama na watoto vyapungua. Kurasa wa 3 utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Wakati mimi huko nyuma mjamzito Njibala wanafuatilia magazeti, yani kwa mfano kama hii, mimi si mjamzito, labda nakaribia labda kujifungua au vipi, nikisikia tu wanasema vifo vya kina mama na watoto vyapungua, ewa
Mm. Mm. Unasema
yani najiona nimejifungua salama.
ulikuwa habari za matumaini,
Wakisema vifo vya kina mama na watoto vyaongezeka, nanyongonyea.
pressure kwamba nitakuwemo kwenye orodha ya
Yani unajua kuna yani ukiwa redioni kuna kitu kabisa kinamuokoa mtu akiwa huko.
Mm.
Yani anaposikiliza anasema anajichukulia na yeye ni mmoja wa wale walioshinda.
Mm. Yes, na ndio maana wataalamu wa afya hususan tunapenda sana wanapotoa zile kauli zao ziwe kauli za kumtia moyo mtu katika hali aliyonayo.
Mm. Yes. Hey.
Ni kweli ni jambo ambalo halina namna ya kupindisha, lakini mwambie katika lugha ambayo haitamuua kabla hajafa.
Mm. Kabisa. Yaani mimi wakati mwingine nafika, unajua hata wewe Njibala kuwa mtangazaji na kuwa hapa sio bahati mbaya.
Mm.
Yaani Mungu anaona unalo neno moja kwa ajili ya mtu mmoja la kumsaidia na kumponya na kumtoa ile sehemu na kumpeleka sehemu nyingine.
Amen.
Haijalishi namna gani utaongea, lakini wewe unaongea unakuta, yani unaongea kama kwa kucheka blanda blanda, lakini ndani ya blanda yako hiyo kuna neno moja tu limemponya mtu huko aliko.
Mm. Jamani, ndio raha ya kuwa Tunduma FM Radio, unapiga na injili humo humo.
Kabisa.
Bwana, dakika ni 59 hivi sasa. Kamilisha gazeti.
SMZ ya kusudia kuipaisha Fumba. Habari hii utaisoma kwa undani gazeti hili la Uhuru kweli.